Na nimeweza kusogezea sababu tano zinazofanya wanaume wengi wasiwe wazuri kitandani wakati wa kufanya mapenzi. Na hii imewakumba baadhi ya wanaume wengi ambao hawajui kufanya mapenzi, hali ambayo huwafanya baadhi ya wanawake waamini kwamba asilimia kubwa ya wanaume wengi hawajui kufanya mapenzi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea sababu tano ambazo huwafanya wanaume wengi wasiwe wazuri kitandani wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hizi sababu ni sababu kubwa sana ambazo zinapelekea baadhi ya wanaume waonekane kwamba sio wazuri kabisa katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hizi ndizo sababu ambazo huwa zinapelekea wanaume ambao wanaonekana hawajui kufanya mapenzi huzifanya wakati wanapokuwa wanafanya faragha na wanawake. Sababu ya kwanza, papara pamoja na wasiwasi wakati wa kufanya mapenzi. Papara, tukianza na papara ni kwamba unakuta mwanaume yani yeye kila staili ambayo anahisi kwamba anaweza kuifanya, hali hiyo unakuta anabadilisha badilisha mwanamke. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea wanaume au mwanaume kushindwa kufanya vizuri kitandani, kwa sababu utapokuwa unambadilisha badilisha mwanamke hautomfurahisha mwanamke kwa sababu utakuwa unachovya chovya tu. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo huwa inapelekea mwanaume asiwe mzuri kitandani. Na pia wasiwasi ni ile hali ambayo mwanaume anakuwa na hofu fulani na mwanamke, kwa hiyo hata wakati anapokuwa anafanya mapenzi anakuwa hajiamini. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kutofanya vizuri wakati wa kufanya mapenzi. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea wanaume wengi wasiwe wazuri kitandani kwamba kutojua kuandaa mwanamke kwa ufundi. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo kubwa sana ambayo huwa inapelekea wanaume wasionekane ni wazuri kitandani kwa sababu ya kutojua kuandaa wanawake vizuri kitandani. Kumwandaa mwanamke sio kumpapasa tu wala kumnyonya tu, kuna ufundi ambao unatakiwa ufanye. Kwa hiyo wengi hawajui jinsi gani ya kumwandaa mwanamke, hali ambayo inapelekea kutokuwa wazuri kitandani. Na pia sababu nyingine ni kuanza na staili zinazofanya kukojoa haraka. Kuna staili ambazo wanaume hupenda kuanza nazo, hali ambayo hupelekea kuwahi kukojoa, na hali hiyo huwafanya wanawake kubaki wakiwa na hamu ya kutaka kuendelea kufanya mapenzi. Kwa hiyo hii ni sababu pia mojawapo kubwa sana ambayo huwafanya wanaume wasiwe wazuri kitandani wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa. Na pia sababu nyingine, kushindwa kutofautisha staili zinazomfaa mwanamke aliye naye wakati wa faragha. Hii ni sababu kubwa ambayo sana hupelekea wanaume kushindwa kuwa wazuri kitandani kwa kushindwa kutofautisha kati ya mwanamke aliye naye wakati anapokuwa anafanya mapenzi. Unakuta mwanaume ana mwanamke mwembamba anataka kufanya staili za mwanamke mrefu, hali ambayo inapelekea mwanamke kupata maumivu na anaonekana kwa au mwanaume kuonekana kwamba hawezi kufanya nani vizuri tendo la ndoa. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inafanya mwanaume kutoonekana ni mzuri wakati wa kufanya mapenzi. Na pia sababu nyingine, kupampo kama hatopewa tena. Hii ni kwamba mwanaume unakuta ana pampu kama vile hatopewa tena. Kwa hiyo itamfanya mwanamke achubuke na pia itamfanya pia mwanaume awahi kukojoa kwa sababu ya kupampu haraka haraka, na itakuwa ni sababu kubwa ambayo inapelekea wanaume wasiwe wazuri au mwanaume asiwe mzuri wakati wa kufanya mapenzi. Kwa ushauri zaidi na staili mbalimbali za mapenzi, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736 ili kupata mafunzo mbalimbali na ushauri mbalimbali. Asante.